Kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri, wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, unani? Tuwape jibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyoosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo, wala Eliya, wala nabii yule? Yohana akawajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordan, alikokuwako Yohana akibatiza. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimemwona, tena nimemshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka, akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simon ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Akampeleka kwa Yesu. Na Yesu akamtazama akasema, wewe Simon mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareth. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareth? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanieli akajibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, tunaenda kufanya maombi ya kupata matokeo. Ukisoma mstari wa 14, maandiko yanatuambia, naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaposema neno alifanyika mwili, yanazungumzia matokeo yanayoonekana kwa nje baada ya neno kufanya kazi. Wakati wowote unapokuwa kwenye shida na unahitaji msaada, kitu ambacho Mungu anafanya ni kwamba anakutumia neno. Na ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 19 na 20 kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa kwenye shida, Mungu anakutumia neno. Lakini si kila aliyepokea neno amepokea uponyaji. Si kila aliyepokea neno amepokea uzima. Kuna wengine wamepokea neno na wamebaki na shida zao. Kuna wengine wamepokea neno na wamebaki na matatizo yao. Si kwamba neno halina nguvu, si kwamba neno halina uwezo wa kuwasaidia. Tatizo ni kwamba lile neno halijafanyika kuwa mwili kwenye mahitaji yao. Neno likifanyika kuwa mwili, ndipo utakapoanza kuona matokeo. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hemsema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo ni neno, lakini ili likusaidie uweze kupona, ni lazima lifanyike kuwa mwili. Ni lazima liwe na matokeo yanayoonekana kwenye maisha yako. Sasa neno la Mungu haliwezi kushindwa. Neno la Mungu haliwezi kushindwa kukutoa kwenye shida ulio nayo. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 10 na wa 11, maandiko yanatuambia, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Sasa kama neno la Mungu haliwezi kumrudia Mungu bure, kama neno la Mungu ni lazima lifanye mambo yote lililotumwa kufanya, swali ni kwamba kwa nini hatupate matokeo kutoka kwenye neno? Kwa nini tunakiri neno la Mungu lakini hatupati msaada uliopo ndani yake? Kwa nini neno linasema kwa kupigwa kwake tumepona lakini bado tunaumwa? Unisikilize, itakusaidia. Shida haipo kwa Mungu, shida ipo kwetu. Shida haipo kwenye neno, shida ipo kwetu. Kuna mambo yanasababisha lile neno lisiwe na matokeo kwenye maisha yetu. Kuna vitu tunafanya Vinazuia tusipate matokeo ya neno kwenye maombi yetu. Kuna mambo yanamfanya Mungu asithibitishe neno lake pale tunapokuwa tunahitaji msaada. Kwa mfano, dhambi inazuia tusipate matokeo ya maombi. Kukosa imani kunatuzuia tusipate matokeo ya maombi. Kushindwa kusamehe kunazuia tusipate matokeo ya maombi. Kutunza uchungu kwenye moyo kunatuzuia tusipate matokeo ya maombi. Mtu amekutendea mabaya na unaweka uchungu kwenye moyo na unashindwa kusamehe. Na hapa ndipo watu wengi sana wamekwama na maombi yao yamekosa matokeo. Kwa hiyo haijalishi unashikilia ahadi ya Mungu kiasi gani, kama ndani yako kuna vitu vinavyofanya hilo neno lisifanyike kuwa mwili, bado maombi yako yatakosa matokeo. Bado huwezi kupata mpenyo kwenye maombi yako. Ni lazima utoe huo uchungu kwenye moyo ili maombi yako yaweze kupata mpenyo. Ni lazima upambane na hiyo dhambi inayokufuatilia na kukutesa ili maombi yako yaweze kupata mpenyo. Ni lazima ushughulike na hilo tatizo la kukosa kwako imani ili maombi yako yaweze kuwa na matokeo. Kila kitu ambacho hakipo sawasawa na mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ni lazima ujue namna ya kukirekebisha. Na hiyo ndiyo njia pekee itakayokusaidia upate matokeo katika maombi. Hiyo ndiyo njia pekee itakayofanya neno lifanyike kuwa mwili katika mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tupate nafasi ya kuomba hapa, ili kama kuna jambo lolote linazuia usipate matokeo ya maombi yako, basi Mungu akuondolee na akupe neema ya kupata mpenyo. Kama kuna mahali maombi yako yalizuiliwa, Mungu akufungulie milango na akupe haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapokuwa tunaomba, nitakuwa na kuongoza kwenye agenda ya kuomba, halafu nakupa muda wa kuomba wewe kama wewe. Ninaamini tangu tumeanza maombi kwenye kitabu cha Mathayo, umeshapata msingi wa kukusaidia kusimama katika maombi. Kwa hiyo ukinisikia na kupa maelekezo, wewe usinyamaze na kukaa kimya. Endelea kuomba huku unasikiliza maelekezo ninayokupa. Ukinisikia ninaomba, usinyamaze na ukaanza kunisikiliza. Badala yake ungana pamoja nami ili kwa pamoja tuunganishe nguvu za kiroho ili uweze kuvuka haraka. Ninaamini umenielewa. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako kwenye maisha yangu. Mimi ni mwenye dhambi na nimefanya makosa mengi kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe makosa yangu. Ninaomba unifutie dhambi zangu. Ninaomba unisafishe na kuniondolea uchafu wote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu akusamehe kwa dhambi yoyote uliyofanya na kwa makosa yote uliyotenda. Mwambie Mungu akusamehe kwa mawazo mabaya, hisia mbaya na maamuzi mabaya. Kumbuka, toba inafungua mlango wa maombi yako kusikilizwa na Mungu. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unataka Mungu asikie kuomba kwako? Omba toba na rehema. Tubu kwa jambo lolote ambalo unajua halimpendezi Mungu kwenye maisha yako. Jitakase mbele za Bwana kwa toba na rehema. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Endelea, endelea, endelea.
Kwenye neno lako kwamba tukikuita wewe utatuitikia. Uliahidi kutusamehe kwa dhambi na makosa kwa ajili yako mwenyewe. Nasi tunasogea kwenye kiti chako cha rehema jinsi tulivyo. Tunaomba toba kwa dhambi tulizofanya kwa mawazo yetu. Tunaomba toba kwa makosa tuliyofanya kwa maneno ya vinywa vyetu. Tunatubu kwa kuzichafua nafsi zetu kwa tamaa mbaya za miili yetu. Tunatubu kwa kumpa shetani nafasi ya kutawala mawazo yetu na kutujaza uchafu na udhalimu. Tumefanya machukizo mengi mbele zako, na kuna wakati tumejihesabia haki kana kwamba hatuna hatia. Kuna wakati tumejihesabia haki na kukulaumu wewe kwa mambo tuliyoyasababisha sisi wenyewe. Na ulituonya kwenye neno lako kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani mwetu. Baba wa rehema, tumeyajua makosa yetu siku ya leo na dhambi zetu zipo mbele yetu siku zote. Na ndiyo maana tunakupazia sauti siku ya leo tukiomba utusamee. Tunanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Tunaomba utusamee pale tulipojidanganya wenyewe. Tunaomba utusamee tulipokwenda mbali na uso wako ili kuzifuata tamaa zetu wenyewe. Hata mioyo yetu inatushuhudia kwamba tumekutenda dhambi. Nafsi zetu zinaugua kwa maovu tuliyotenda na kukukasirisha wewe. Lakini wewe ni Mungu uliyejaa neema na rehema. Tunaomba utusamee maovu yetu na makosa yetu. Tunaomba utusamee na kutupa nafasi nyingine kwenye madhabahu yako. Tunaomba utusamee na kutupa kibali kipya na neema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umeshafanya toba binafsi vya kutosha, anza kutubu kwa jambo lolote linalozuia maombi yako yasiwe na matokeo. Ni tabia ya Mungu kujibu maombi, lakini ukiona unafanya maombi na upate matokeo, ufahamu ya kwamba kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinakuzuia. Inawezekana udhaifu wa imani yako unazuia matokeo ya maombi yako. Omba toba kwa ajili ya hilo. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwa udhaifu wa imani yangu. Ninaomba unisamee kwa kushindwa kuamini kwangu. Ninaomba unisamee kwa kuweka mashaka ndani ya moyo wangu. Ninaomba unisamee kwa kufikiri ya kwamba huwezi kunivusha kwenye jaribu ninalopitia. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Inawezekana kuna mtu umembeba kwenye moyo wako, alikufanyia jambo baya na likakuumiza, na mpaka leo hujaweza kumsamehe na kumwachilia. Na katika ulimwengu wa roho ikafanika kuwa sababu inayozuia maombi yako yasiwe na matokeo. Nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu akusamee kwa kutunza uchungu ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu akusamee kwa kutunza hasira na visasi ndani ya moyo wako. Halafu muachilie huyo mtu kwa kumsamehe. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea kuomba, endelea kutubu. Endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, tunasimama kwenye nafasi za ukuhani katika ulimwengu wa roho kwa niaba ya nafsi zetu wenyewe. Tunaomba utusamee kwa dhambi tulizotenda zinazotumika kuzuia maombi yetu yasiwe na matokeo katika maisha yetu. Tunaomba utusamee kwa makosa tuliyofanya yaliyompa shetani uhalali wa kuzuia maombi yetu yasiwe na mpenyo katika ulimwengu wa roho. Tunatubu siku ya leo, tunaomba utusamee. Tunatubu pale ambapo tulishindwa kukuamini wewe kwamba unaweza kutusaidia.
Tusamehe kwa kuwa na mashaka na uweza wako. Tusamehe kwa kumpa shetani nafasi ya kudhoofisha maombi yetu. Tusamehe kwa kumpa shetani nafasi ya kuzuia maombi yetu. Mungu uliye hai, yamkini kuna watu tumewabeba kwa muda mrefu kwenye mioyo yetu. Kuna watu tumeshindwa kuwasamehe kwa mabaya waliotutendea. Tusamehe kwa kubeba uchungu na hasira ndani ya mioyo yetu, maana ulitupa maelekezo kwenye neno lako kwamba jua lisichwe na uchungu bado haujatutoka. Lakini tumeliasi neno lako na kuyakataa maelekezo yako, na ndiyo maana shetani amepata uhalali wa kuzuia maombi yetu. Baba, tunaomba rehema zako. Baba, tunaomba toba kwako. Tusamehe kwa kuifanya mioyo yetu migumu kuachilia watu waliotukosea. Tunatubu mahali popote tulipokata tamaa ya kuliitia jina lako. Tunatubu wakati wowote tulipochoka kuomba na kukuamini wewe. Tunarejea kwako kwa upya, tunaomba utupe kibali na neema. Tunarejea kwako kwa upya, tunaomba utupe nafasi nyingine. Tunaomba utufungulie milango katika ulimwengu wa roho, ili kuomba kwetu kusiwe bure, kulia kwetu kusiwe bure. Tusaidie maombi yetu yawe na faida Bwana. Tenda jambo jipya ndani yetu siku ya leo. Tenda jambo jipya kwenye maisha yetu na kutuvusha hatua nyingine. Maana mahali tulipo tumezunguka vya kutosha, tumeteseka vya kutosha, tumezunguka huu mlima vya kutosha Bwana. Tunaomba utuvushe ng'ambo nyingine. Tunaomba utuweke panapo nafasi. Tunaomba mkono wako utende makuu katika maisha yetu. Tunaomba utupe ukurasa mpya wenye ushindi ndani yake. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unasikia kuvuka, anza kuvunja upinzani wa kiroho unaozuia maombi yako. Na hapa utapeleka maombi yako kuwashinda wakuu wa anga, maana hao ndio wanafanya kazi ya kuzuia matokeo ya maombi yako. Kwa hiyo anza kuomba huku ukivunja nguvu za giza na kuwapiga wakuu wa anga waachie majibu ya maombi yako. Kumbuka, unapofanya maombi ya namna hii, unatakiwa kubadilisha nafasi. Unatakiwa kutoka kwenye nafasi ya ukuhani na kuingia kwenye nafasi ya kifalme. Kwa hiyo unapoomba, mwambie Mungu, nasimama kama mfalme katika ulimwengu wa roho. Nashinda wakuu wa anga wanaozuia majibu ya maombi yangu kwa jina la Yesu. Nashinda wakuu wa anga wanaozuia matokeo ya maombi yangu kwa jina la Yesu. Nawashinda kwa damu ya Yesu. Nawashinda kwa damu ya Yesu. Nawashinda kwa damu ya Yesu. Enyi wakuu wa anga, enyi wakuu wa anga, nawapiga na kuwasambaratisha kwa radi ya Bwana. Nawapiga na kuwasambaratisha kwa radi ya Bwana. Nawapiga na kuwasambaratisha kwa radi ya Bwana. Achia majibu ya maombi yangu. Achia majibu ya ushindi wangu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba namna hiyo. Shambulia wakuu wa anga wanaozuia majibu ya maombi yako, halafu waamuru waachie majibu yako. Kama unaumwa, waamuru waachie majibu ya uponyaji wako. Kama una shida kwenye ndoa, waamuru waachie ndoa yako. Usiwaombe kwa kuwabembeleza. Unatakiwa kuwapiga na kuwalazimisha waachie vitu vyako. Hiyo ni vita ya kiroho. Kazi yako ni kuomba, na malaika wa Bwana ndio wanaopigana vita kwa niaba yako. Lakini ili malaika wapigane vita yako kwa ushindi, unatakiwa kuomba. Kwa hiyo endelea, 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 endelea. Omba, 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 omba. Vaa ushari wa kiroho, vaa ushari wa kiroho. Omba kama askari wa Bwana aliyepewa mamlaka. Piga hizo roho zinazozuia majibu yako. Maana inawezekana umekaa hapo kwa muda mrefu sana na upati mpenyo. Inawezekana umekuwa ukiomba na kufunga lakini upati mpenyo. Kumbe kuna majini yamekaa hapa kwenye anga yanazuia mpenyo wako. Piga hizo roho mpaka ziachie. Piga hizo roho mpaka ziachie. Hakikisha unapata mpenyo siku ya leo. Piga hayo mapepo, piga hayo majini, piga hao wachawi wanaozuia majibu yako. Fanya maombi ya faida ili upate mpenyo. Endelea, endelea, endelea.
Nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza, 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 endelea, endelea, endelea. Peleka mashambulizi katika anga, peleka mashambulizi katika anga. Hakikisha hao wakuu wa anga wanaachia, hakikisha hao wakuu wa anga wanaachia majibu ya maombi yako. Hakikisha wakuu wa Uajemi wanaachia majibu ya maombi yako. Peleka, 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 peleka moto wa Mungu lao, peleka damu ya Yesu, peleka radi ya Bwana. Tumia silaha zote ulizonazo katika ulimwengu wa roho. Piga hiyo anga ipasuke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Ongeza nguvu, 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 ongeza nguvu. Navunja nguvu za giza zinazosimama kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Navunja upinzani wa kishetani unaozuia majibu ya maombi yako katika ulimwengu wa roho. Nabatilisha falme na mamlaka za giza zinazozuia ushindi wako katika ulimwengu wa roho. Nadhoofisha wakuu wa anga wanaozuia majibu yako katika ulimwengu wa roho. Nawadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nawadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Na wapiga na kuwasambaratisha kwa radi ya Bwana. Na wapiga na kuwasambaratisha kwa radi ya Bwana. Enyi wakuu wa anga mnaozuia majibu ya maombi ya huyu mtu, toka, achia kwa jina la Yesu. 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 Achia ulimwengu wake wa roho. Achia majibu yake ya maombi. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Na wavua mamlaka mnayotumia kukwamisha maombi yake. Na wavua mamlaka mnayotumia kukwamisha maisha yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na wapiga kwa moto wa damu ya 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 Yesu. Achia maisha yake haraka. Achia maisha yake haraka. Achia majibu ya maombi yake haraka. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia ulimwengu wake wa roho. Achia ulimwengu wake wa roho. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Naweka mateka nguvu za kichawi zinazosimama kinyume na maisha yako. Naweka mateka wachawi wote wanaozuia ushindi wako katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru wapigwe kwa mapigo makuu. Ninaamuru wapigwe kwa mapigo makuu. Wapigwe, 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 wapigwe na kukuachia. Wapigwe na kukuachia. Wapigwe na kukuachia. Wapigwe na kukuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, wakuachie haraka, wakuachie haraka, wakuachie, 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 wakuachie kwa damu ya Yesu, wakuachie kwa damu ya Yesu. Madhabahu zilizowatuma ziteketee kwa moto wa Mungu lao, ziteketee kwa moto wa Mungu lao, ziteketee kwa moto wa Mungu lao, ziteketee na kukuachia, ziteketee na kukuachia, ziteketee na kuachia ushindi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wachafu mliotumwa kwa damu ya kafara kuzuia ushindi wa huyu mtu, mwisho wenu umefika, mwisho wenu umefika. Na wafunga kwa minyororo ya moto wa Roho Mtakatifu, na wapiga na kuwapasua kwa rungu la Bwana, na waponda na kuwasaga kwa rungu la Bwana. Toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka, nenda kuzimu. Toka, nenda kuzimu. Toka, nenda kuzimu. Toka, achia maisha yake. Toka, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Ndio, ndio. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho kama funguo.
Nafungua majibu ya maombi yako yaliyozuiliwa. Nafungua majibu ya uponyaji wako yaliyozuiliwa. Nafungua kwa damu ya Yesu. Nafungua kwa damu ya Yesu. Nafungua, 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 nafungua kwa damu ya Yesu. Maana neno la Mungu linasema lolote tutakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Katika jina la Yesu, mbingu zifunguke na majibu yako, anga lifunguke na majibu yako. Napeleka tamko la mamlaka katika ulimwengu wa roho. Majibu ya maombi yako yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majibu ya maombi yako yaachiliwe kwa damu ya Yesu, yaachiliwe kwa damu ya Yesu, yaachiliwe, yaachiliwe. Hayo majibu ya ndoa yaliyozuiliwa kwenye anga, ninaamuru yafunguliwe sasa, yafunguliwe sasa, yaachiliwe kwa damu ya Yesu, yaachiliwe kwa damu ya Yesu, yaachiliwe kwa damu ya Yesu. Hayo majibu ya uponyaji yaliyozuiliwa miaka na miaka na wakuu wa giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapasua hiyo anga kwa moto wa Mungu rao, napasua hiyo anga kwa radi ya Bwana. Majibu ya uponyaji wako yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, na yafungua katika ulimwengu wa roho, na yafungua katika ulimwengu wa roho, na yafungua katika ulimwengu wa roho. Yaachiliwe, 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 yaachiliwe. Mapepo na majini ya uzito yaliyoshikilia majibu ya uzima wako kwa miaka mingi, mapepo na majini ya uzito yaliyoshikilia majibu ya ushindi wako kwa miaka mingi, ninayafunga sasa na kuyaseta kuzimu, ninayafunga na kuyaseta kuzimu. Toka, achia ushindi wake, toka, achia majibu yake, toka, achia majibu yake, in the mighty name of Jesus. Aya, achia haraka, achia, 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 achia. Mlichokifunga tunafungua, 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 tunafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, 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 inapita na uwezo wake, inapita na ushindi wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka, uteka unaachia, uteka unaachia, uteka unaachia. Nasema uteka unaachia kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Huo msimu mpya uliozuiliwa katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yako ufunguke sasa kwa damu ya Yesu, ufunguke kwa damu ya Yesu, ufunguke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Majibu ya maisha yako yaachiliwe sasa kwa damu ya Yesu, yaachiliwe sasa kwa damu ya Yesu. Kila mlango wa ushindi uliofungwa kwenye maisha yako ufunguke kwa jina la Yesu, ufunguke kwa jina la Yesu, ufunguke kwa jina la Yesu. Kila mlango wa uponyaji uliofungwa kwenye maisha yako ufunguke kwa jina la Yesu, ufunguke kwa jina la Yesu. Hayo majibu ya maombi yaliyozuiliwa yaachiliwe kwa damu ya Yesu, yaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Malango ya ushindi yaliyofungwa katika ulimwengu wa roho yafunguliwe sasa, yafunguliwe sasa. Malango ya uzima yaliyozuiliwa kwa ajili yako ninayafungua kwa damu ya mwana kondoo, ninayafungua kwa damu ya mwana kondoo. Yafunguke kwa ajili yako, yafunguke kwa ajili yako, yafunguke, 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 yafunguke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Njia zilizofungwa kwenye maisha yako zifunguke kwa damu ya Yesu, zifunguke kwa damu ya Yesu, zifunguke, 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 zifunguke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea ushindi wako kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo wa maombi kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo wa uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo wa kuvuka na kupiga hatua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea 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 kwa jina la Yesu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Mandiri tarabakoria shita rimasatarabakoria ndira. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akupe haja ya moyo wako. Bwana akutendee sawasawa na ahadi zake. Bwana akumbuke agano la damu ya Yesu na kukupa mwanzo mpya. Bwana akupe kibali na neema kwenye maisha yako. Bwana akupe wepesi na kukuweka panapo nafasi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Yohana sura ya pili. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata kama ukifa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako siku ya leo. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unihurumie. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu nidumu ndani ya wokovu. Ninaomba unitie nguvu majaribu yasinishinde. Ninaomba unitie nguvu shetani asinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.